Naitwa Small Boy, kijana mdogo, hata kama ana pesa, lakini lazima niunganishe Wakenya.
Irakuruta
Kitu ya kwanza nataka kuambia Wakikuyu, shukran sana kukaribisha mkora,
Tumefurahia Rais ameenda Mount Kenya. Asante sana.
My boss bwana.
kukaribisha muongo, mpenda anasa. Heko sana Wakikuyu.
Kumkaribisha mkora.
Vile mlivyomkaribisha, hivyo ndivyo nataka mpeleke yeye nyumbani.
Penye mmetokea muhakikishe
Ukitaka kujua huyu jamaa ni muongo, ni kitu gani ya maana amesema pale mlima? Kazi yake ni Gachagua, Muturi,
Peana, nimemwambia sasa yeye asikuje kazi kwanza kesho, mwenyewe atoe gari yake.
sijui nani. Eh? Sasa Gachagua alisema Gachagua alikuwa anamsumbua kwa government, akakosa kufanya kazi.
Sasa bro, saidia hii kitu moja. Unaona kesho ndio tusikuwe na usingizi.
Saa hizi imekuwa sasa Gachagua alimuitisha pesa.
Mimi nishapata mtu wa kuweka kwa portal. Unajua ni shida ni portal tu.
Yeye wakati ilisemekana aliitisha pesa ile wakati ya Uhuru Kenyatta akiwa deputy president aliitisha pesa, nani alifuatilia?
Ukiweka kwa system lazima uweke kwa portal.
Gachagua kuitisha pesa si hoja hiyo, hiyo hataki kujua either aliitisha pesa au kuitisha pesa, lakini tangu Gachagua atoke kwa government, huyu jamaa muongo amefanya nini? Tangu Gachagua atolewe kwa government, Kindiki akaingia, si atuambie amefanya nini? Ama ni mradi upi ambao yeye amezindua? Kila siku si Gachagua, sijui nani. President, fuata kuwa na mfano mzuri kwa wale ambao walikuwa, kwa wale mapresident walikuwa. Hana umekuwa muongo mpaka hata mwendawazimu amejua wewe ni muongo. Hana unadanganya mpaka tunashinda tutakwambia nini? Sasa hata wale ambao wamekuwa kwa mkutano leo nasikia umewalipa. Hiyo pesa yenye unalipa wananchi, si ufanya nazo maendeleo?
tengeneze uchumi wa Kenya.
Madaktari wanapiga nduru, si walimu,
Sisha
sijui nani.
Walinyanyua pesa ya NHIF yote.
Sasa umekula paka SHA yote umemaliza. Hata nilikuwa nataka kwenda hospitali nikashindwa nitaenda hospitali nitaanza namna gani? Kwa sababu SHA yangu pia umeshamaliza kukula. Kama wewe ni president surely. Unajua wewe naona kama wewe ni mfano wa president. Juu ile maneno unaongea pale ni uporojo tu. Jana niliona ulikuwa kwa media. Mpaka ni kama ulilambisha huyo jamaa SK Macharia kitu. Mpaka watu wake hata hawawezi uliza maswali, wamenyamaza. Yaani umefinya kila mahali, kila mahali umefinya. Si judiciary, si parliament, mpaka umefika kwa media. Unauliza maswali unaenda hivi hivi. Unauliza maswali unaenda hivi. Na tunakuangalia. Wale Wakikuyu ambao umeweka kando, ni wale tu ndio walikupatia kura. Ni wale tu ndio ambao ni watu ambao waaminifu. Wakisema wamesema. Na wale ambao umeshika kwa mkono, my friend, na kuonea huruma sana ndugu yangu.
wao tu.
Kilio kiko kila mahali, mara si kwa Wakale, mara si kwa Waluhya, mara si kwa Kikuyu. Si hata mtu unafanya mradi hata mmoja ambao unaweza jisifia kwamba umefanya. Kazi yako ni kutimua watu, kazi yako ni kureshuffle cabinet. Kazi yako ni kutembea. Kwani tulikuchagua wewe unatembea? Saa hizo umeanza kampeni tayari. Kazi yako ni kuongea juu ya watu. Ukirekebishwa hautaki, ukiambia hautaki. Watu kama sisi tumesoma hatuna kazi. Ukikwambia maneno hautaki. Sasa unataka tukwambie nini? Yaani wewe umefika mahali unaona umeshika Raila kwa mkono, sasa unaona kama umeshapita kura. Wewe ndio huyo unasukuma, si mkubwa wa majeshi akuja aongee. Huyo kijana mdogo mwenye anaitwa sijui Murkomen umemtuma ameongea ujinga. Sisi tunakuangalia tu. Ulikuja na Biblia mara hii sasa sijui utakuja na nini. Tunakuhurumia bana. Mimi nawaambia watu wa mlima, mlishajua huyu jamaa vizuri sana. Mpatie time, msimkataze kutembea. Yeye ni Mkenya kama wengine.
Wacha atembee, akitaka atembee mpaka kwa choo wapi, mruhusu atembee. Hata sisi tushachoka na yeye. Na mkiona umechoka naye, wakati anaingia mnatoka mnaenda. Msimpige mawe. Wanasemanga president is a national unit.
Gari kwa portal.
Mpatie tu nafasi aongee, kwa sababu tumemzoea, acha tu aongee uporojo.
Mimi namjua
Akishamaliza mnatoka mnaenda. But wakati wa kura ukifika, Wakikuyu hatutaki hiyo 6 million, tunataka 7 million plus. Kitu ingine ambayo ningependa kusema, nataka kuonya Maraga. Maraga, you are the appointment of Ruto na umeappointiwa kwenda kuharibu kura za Matiang'i. Tumekuangalia, tunakupatia onyo. Tulikuwa na IEBC, tulikuwa nataka wewe uende ung'ang'anie mambo ya IEBC, ukakataa. Saa hizi umepewa pesa, unataka kuharibu kura za Matiang'i. Tumekuangalia na tunakupatia onyo. Tafadhali Bwana Maraga, achana hiyo maneno. Sisi tunataka Matiang'i. Usimame ukose kusimama, tunataka Matiang'i. Na Matiang'i pia acha kuwa muoga. Kuja anza kampeni mapema. Kama pesa hauna, tutachanga pesa. Sisi vijana hata tukichanga 10 bob, tuko 10 million plus. Tukichanga 10 bob, hiyo itakutosha kufanya kampeni. Mahali Kenya imefika, tunajitolea sasa. Tumelia, tumeuawa, tumeongea, tumechoka. Sasa hizi hata tukiongea wanasema ni wendawazimu wameongea. Walevi wameongea. Ni hao ndio walevi. Lakini naomba Mungu ambaye anasikia kilio changu na kilio cha vijana, hao watu ambao wanatunyanyasa, andama maboma zao, watupie ugonjwa, fanya kila kitu wapate shida, kwa sababu sisi hatuna uwezo, hatuna chochote cha kusema. Naachia Mungu mwenyewe ndiye aandamane nao. Sina mengi leo, ni hayo tu. Asanteni.